Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chetu, muombezi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tunatanguliza samahani. Imepita muda madarasa hayajawafikia, tunaomba radhi sana, na hiyo ni kutokana na shughuli mbalimbali za kimaisha. Kwa wale ambao walikuwa wakiuliza mara kwa mara na kwa wale ambao waliamua kukaa kimya wakijua tu kwamba kutakuwa aidha kuna tatizo likitatuka watu tutawasiliana, basi wote tunaombeni radhi na tunaomba radhi sana kwa wale ambao huwa wanachangia bando za kurusha masomo haya, lakini pia kwa Sheikh Amani ambaye alitoa vifaa vya kurushia masomo. Nafikiria biashara yake bado inaendelea, lakini na yeye pia ilikuwa kidogo imepungua kwa sababu madarisi yalikuwa hayatoki. Somo letu la leo tutazungumzia kumrudisha mume au mke aliyekimbia kwenye ndoa. Kumrudisha mume au mke aliyekimbia kwenye ndoa au aliyeasi nyumba. Huwa inatokea katika ndoa, wakati mwingine watu inatokea kutokufahamiana, basi mmoja anaamua kujitenga na mwenzie. Huyu mmoja anajitenga na mwenzie hali ya kuwa mwenzie bado anamhitaji. Sasa kumrudisha mwanandoa wako, lakini pia dua hii isiwe wewe unayetaka kumrudisha mwenzio wewe ni mkorofi. Dua hii kwako itakusumbua. Kama mwanamke amekimbia, wewe mwanamume unataka kumrudisha mke wako, lakini isiwe wewe ndio chanzo cha mke kutoka kwenye nyumba. Au wewe mke unataka kumrudisha mume amekimbia, ikawa wewe mke ndio chanzo cha kumkimbiza mwenzio. Hii dua itakujibu, lakini itachelewa. Dua yenyewe ni sura ambayo ni maarufu na inatumika mara nyingi na kwa watu wengi. Tulishaizungumza huko nyuma, lakini leo tunaileta kwa mtindo mwingine, kumrudisha mwenye ndoa kwenye ndoa. Utakusudia kuswali rakaa mbili, utaswali rakaa mbili za haja. Raka ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na Suratul Kafirun. Raka ya pili utasoma Suratul Fatiha na Suratul Ikhlas. Baada ya hapo kumaliza, utasoma Suratu Yasin. Utaisoma Suratu Yasin. Sura hii utaisoma mara 11. Utaisoma mara 11, na kila unapomaliza mara moja utamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100 kwa mtindo wowote wa swala. Maana swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam zina mitindo mingi, zina sigha tofauti, matamko tofauti, lakini utaleta hiyo swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tamko lolote, kwa mtindo wowote. Narudia, utaswali raka mbili za haja. Raka ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na Suratul Kafirun. Raka ya pili utasoma Suratul Fatiha na Suratul Ikhlas, qul huwallahu. Ukimaliza utasoma Suratu Yasini mara 11. Na kila unapomaliza kusoma Yasini moja unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100 na unatia nia. Nimesema swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaileta ambayo ni ya matamko yoyote yale. Usomaji wa surati Yasin Ni mara 11, lakini utasoma kwa mtindo huu. Utaanza kusoma Yasini, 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 utaikariri mara 7. Kisha utaendelea, utakwenda, utatiririka, utasoma mpaka utakapofika washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru lazizi lalim. Hapo utaisoma hiyo aya, utairudia mara 14. Washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru lalim, utairudia mara 14. Ukimaliza hapo utaendelea na sura, utasoma mpaka utakapofika salamun qawlan min rabbi rahimi, hiyo utaisoma mara 16. Salamun qawlan min rabbi rahimi, salamun qawlan min rabbi rahimi, salamun qawlan mara 16. Baada ya hapo utaendelea mpaka utakapofika awalaisa alladhi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala, utaishia hapo. Utasoma hivyo mara 4. Awalaisa alladhi khalaqa samawati wal arda biqadirin an yakhluqa mithlahum bala, awalaisa alladhi khalaqa samawati wal arda biqadirin an yakhluqa mithlahum bala. Utasoma mara 4, halafu utamaliza wa huwa al-khalaqul alim inama amruhu idha arada, mpaka mwisho wa sura. Ukifika mwisho unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, unatia nia. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka ya kisomo hiki cha Qur'ani na kwa baraka ya swala ya Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nirejeshee mke wangu fulani bin fulani, fulani binti fulani arudi, au nirejeshee mme wangu kama ni mwanamke wewe unaisoma, au inawezekana unasomewa na mtu mwingine. Kama utakuwa unasomewa na mtu mwingine, akimaliza mwisho utaratibu huu, wewe una mwenye haja ndio utakayetia manuizi yako. Kwa hiyo utasoma kwa mtindo huu kwa muda wa siku 7, kwa muda wa siku 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akajibu hapa katikati au akajibu kwenye siku 7 au baada ya siku 7. Hili nimeona nililete, manake wako baadhi wanasema Shekhe, siku hizi umetukwepa kwenye dua. Kwa hiyo nimeona nalo ni darsa, na kwa sababu dua ni ibada, basi na matatizo yanatokea, tusaidiane katika njia hizi za kwetu sisi wanafunzi wa chini, ili tuweze kufikia malengo ya kheri insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.